Kwenye siasa, mtazamaji, ni kwamba wito wa kuvivunja vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza na kuvijumuisha pamoja katika chama cha UDA umetawala katika hotuba za wanasiasa hii leo katika kaunti ya Nyeri, wakati ambapo ziara ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ilikuwa ikiendelea kule.
Na kwenye hafla hiyo kufungua rasmi afisi za chama cha UDA tawi la Nyeri, wabunge walirejelea wito huo wakisema kuwa hivyo ndivyo watakavyostawisha umoja wao.
Aidha, Rais William Ruto ametangaza kwamba uchaguzi wa viongozi wa mashinani na kitaifa wa chama cha UDA utafanyika Disemba mwaka huu katika kile ambacho kinaonekana kama njia ya kuwaharakisha wanaopania kuvunja vyama vyao kufanya hivyo haraka wasije wakafungiwa nje kwenye uchaguzi huo wa chama tawala cha UDA.
The only thing that can sustain the continuity of a government is a strong party. Na ndio tunauliza Wakenya wote wa ng'ongo zote za Kenya to join chama ambayo ni ya kimataifa, chama ya kitaifa cha UDA.
Tunataka mkienda kuchagua viongozi wenyu mjue kwamba ni lazima uwe umejiandikisha kama mwanachama wa UDA.
Tunataka kwenda 2027 tukiwa na chama kimoja.
Hawataki kuvunja chama zao, wavunje chama waingie UDA.
Na rais, sisi hatusongi, sisi tuko na wewe hapo mbele 27 na kila siku tuko nyuma yako.
Tunataka kuondoa ukabila kabisa katika siasa ya Kenya kwa kupanga chama ya kitaifa ambayo itaunganisha Wakenya kutoka jamii zote kama wanachama wa chama kimoja, chama ambayo itaunganisha Wakenya na itaendesha serikali kulingana na manifesto ambayo nyinyi kama wanachama na wananchi wa Kenya mlipigia serikali kura.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunaungana na mwenzetu.